Wanasema Harmonize ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakihusishwa kwa namna moja ama nyingine kutibua mahusiano ya wengi sana. Ikumbukwe penzi la Bugatti Haji Manara na Rushaina lilipoingia kwenye doa, Harmonize alihusika hapo katikati. Ni kama mtu ambaye pengine watu wameshaona ni sehemu sahihi ya kujipatia platform ya kupata kiki na kwenda mjini, inawezekana ni hivyo pia. Lakini hivi karibuni tumeshuhudia Malaika ambaye alikuwa ni mke halali wa Ricardo Momo ambaye ni mdogo wake Diamond Platnumz kwenda kupokea tuzo ya Harmonize, na jambo ambalo lilikuwa linazua vuguvugu za hali ya juu kuhusiana na ukaribu wa hivyo. So ni kama Harmonize tuseme ana nyota ama tuseme ni mtu ambaye ni rahisi sana kuingilika. Sijajua wewe utaiwekaje mbona unasikiliza. Mwisho wa habari unaweza kuweka maoni yako kwenye sehemu ya comment section. Lakini hivi karibuni kumekuwa na utata mkubwa sana kuhusu ukaribu wa Harmonize na Nandy, licha ya project ambayo imetoka hivi karibuni na Huso pamoja, lakini namna ambavyo wanaendelea kuwa karibu, lakini pia ambavyo Harmonize amekuwa akijiachia na Nandy imewafanya watu mbalimbali waingiwe na uoga, lakini pia imefanya watu mbalimbali watilie shaka ndoa ya Billnass na Nandy, kwa sababu hii sio mara ya kwanza Nandy kujiachia na mtu baki kama ambavyo iliwahi kutokea kwa Alikiba zaidi ya mara moja kwenye project ya wimbo wao, lakini pia kwa Harmonize sasa hivi ambaye ametangaza kuwa single siku za hivi karibuni, inazidi kuleta ukakasi kidogo, maana Harmonize anafahamika ni mtu ambaye huwa hakwepeshi, hacheleweshi kwenye jambo lolote ambalo linamsogelea karibu yake, hasa linapohusu jinsia tofauti na ya kwake. Na ingawa project ambayo ameachia ni nzuri sana na sasa hivi tunapozungumza imeweza kupata views za kutosha sana huko YouTube, lakini kwenye hili la Harmonize kuweza kuingia hapo kati imefanya watu wengi waamini ya kwamba ameibua utata kwenye ndoa ya Billnass. Na Billnass hajatoa neno lolote kwa sababu Billnass amekuwa ni kama mtu fulani ambaye amempa uhuru Nandy kufanya projekti zake. Inawezekana ndio maana imemfanya Nandy aweze kukaa pale, kwa sababu tukirudi miaka nyuma, wasanii wengi walikuwa wanaogopa kuingia kwenye ndoa kwa kigezo cha kwamba ukiingia kwenye ndoa hauwezi kufanya vizuri kwenye game yako. Inawezekana haya ma limitation hapa na pale ndio ilikuwa yanachagiza wasanii wasiingie kwenye ndoa. Sasa maoni yako ni yapi kwenye sehemu ya comment section kuhusiana na hili la ukaribu wa Harmonize na Nandy kwenye project ambayo imetoka, lakini namna ambavyo wameweza kupush ngoma yao kwenye sehemu ya comment section hapo? Nikumbushe kwamba usisahau kusubscribe channel hii ili uwe kwanza kupata habari mbalimbali zinazohusu michezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.